Kabla ya kushuhudia mchezo wa kwanza hatua ya nusu fainali Ngao ya Jamii ambao ni Young Africans dhidi ya Azam FC, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilitoa taarifa kuhusu timu ambazo tayari zimekwisha kupeleka vibali ama kuwasilisha vibali vya wachezaji wa kigeni ambao wanaruhusiwa kucheza katika michuano hiyo. Na wa kwanza alikuwa ni Azam FC kwa idadi ya wachezaji ambao TFF iliwaorodhesha, lakini mpinzani wake ambaye anacheza naye mchezo wa leo wa hatua ya nusu fainali Young Africans ilikuwa bado hajakamilisha, lakini muda mfupi uliopita tayari na yeye amekwisha kulifanya hilo kwa orodha ya wachezaji 12 ambao tayari kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameorodhesha majina ya wachezaji 12 wa Young Africans wa kigeni ambao wanaruhusiwa kucheza michuano hiyo na vibali vyao tayari vimekwisha kuwasilishwa kunako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Nazungumza na Osman Bemelengo hapa, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Tufahamu mengi kuhusu utaratibu wa wachezaji hao kukatiwa vibali na kipi hasa huwa kinazingatiwa, na huenda ukawa ufahamu, unasikia tu wachezaji 12 wameshakatiwa vibali, hawa bado, hawa wanatakiwa kufanyiwa hivi. Basi hapa unakwenda kupata ufafanuzi yakinifu wenye hadhi na ubora wa kimataifa. Naitwa Diego, picha anakupa Justin Kasimba. Mpenja TV tumepewa nguvu kubwa sana na Bopak Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. UBA Ujiji Broadcasting Academy ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika chuoni jengo la shirika la nyumba la taifa NHC kwa ajili ya kupata fomu za kujiunga na chuo hicho. Karibu sana tuzungumze na Osman. Kuna vingi vya kufahamu na kujifunza hapa kile ambacho kinakutatiza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Salam.
Oh, furahi.
Maisha ndo anavyotaka. Nataka nini zaidi ya kufurahi kama unapata wasaa kuwa na afya njema? Unatakiwa kufurahi ikiwa ni sehemu ya kushukuru kile ambacho anakupatia Mwenyezi Mungu.
Tuna muda mrefu sana Osman tujaonana mimi na wewe, tukiangalia range ya time, sina kumbukumbu sahihi.
Ya kukutana hivi kawaida nadhani tumekutana sio muda mrefu recently nafikiri kwa Karume.
Kwenye kazi hivi.
Kwenye kazi ni mara mwisho nadhani tulifanya kuhusu Mudathir.
Yeah.
Wakati amesajiliwa Mudathir kwenda Young Africans, nadhani ndo mara mwisho na inawezekana ndo interview yangu ya mwisho kufanya. Yeah.
Sasa hii itakuwa mwisho tena. Sawa, ngoja tulihifadhi hilo. Tumeona taarifa hii ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imetoa kuhusu wachezaji ambao tayari vibali vyao vimewasilishwa tayari. Wanamichezo wanatamani kupata ufafanuzi hapa. Nini hasa huwa kinazingatiwa na taratibu zipi zinatakiwa zifuatwe kwa mujibu wa kanuni gani, na timu ikichelewa kuna kipi ambacho huwa kinafanywa cha kwanza?
Nadhani ni swala la kikanuni. Surely ni swala la kikanuni ambalo limeainishwa kwenye kanuni za Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, kwamba wachezaji wote, miongoni mwa masuala ambayo yapo kwenye kanuni ambayo yanaendesha ligi kuonesha hiki kinatakiwa kufanyika hivi, miongozo ni hii, ni masuala ya kikanuni. Kwa hiyo pamoja na hili la usajili wa wachezaji wa kigeni specifically ni swala la kikanuni. Kama niko sahihi ni kanuni ya 62 nadhani ambayo inazungumzia uhamisho ama usajili wa wachezaji wa kigeni. Mchezaji anaposajiliwa ni wazi timu ikimpata kwa maana ya kufanya maeneo yao kama timu, kukubaliana na timu anakotoka, kukubaliana na mchezaji kwa maana ya kulipa hizo gharama na vitu kama hivyo ni sehemu moja. Lakini kusajiliwa na shirikisho kucheza ni swala la pili ambalo na lenyewe ni la kikanuni pia. Nadhani shirikisho anahitaji kujiridhisha kwenye taarifa za huyu mchezaji, kwa maana kuna maelezo ambayo anatakiwa kutimizwa ya kikanuni kabla ya mchezaji kufanikiwa kucheza ligi. Miongoni mwa maeneo matakwa ya kikanuni ambayo yako ni huyu mchezaji anakotoka, anakuwa anacheza ligi ama anacheza kwenye daraja gani. Wachezaji ambao wanatoka kwenye mabara yote isipokuwa Amerika ya Kusini na Ulaya wanatakiwa kuwa wanacheza kwenye ligi kuu ya huko ambako wanatoka, lakini pia wanatakiwa kuwa wanacheza maybe kwenye timu zao za taifa. Lakini wachezaji ambao wanatoka kwenye bara la Amerika ya Kusini pamoja na Ulaya, tukiamini kwamba namna ambavyo soka lao linakwenda, level ambayo wako nayo iko juu kidogo, wanaweza kuwa accommodated mpaka wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi daraja la tatu. Kwa hiyo kwenye zile ngazi za kitaifa. Kwa hiyo Shirikisho wanahitaji kupata hizo taarifa za huyo mchezaji, kuzichakata, kuzipitia na kujiridhisha kwamba huyu mchezaji anakidhi viwango na nazo sifa za kucheza kwenye ligi ya kwetu kulingana na hayo matakwa ya kanuni ambayo tuko nayo. Lakini pia nadhani kuna taarifa nyingine ambayo inabidi ziwasilishwe ikiwemo ITC kwa ajili ile International Transfer Certificate kwa ajili ya kuonyesha kwamba huyu huku anakotoka basi wameridhia na anaweza kucheza na hana ishu nyingine zote ambazo zinaweza zikaleta mgogoro kwenye usajili wake na anapokuja kucheza hapa. Kwa baada ya kuwa amepitia hayo, lakini pia kwenye takwa la kikanuni linaonyesha kwamba mchezaji anatakiwa kulipiwa ada. Nadhani msimu uliopita na misimu kadhaa nyuma ilikuwa inaainishwa kwenye kanuni, nadhani ilikuwa ni kanuni ya 62 kipengele cha 4 kama sijakosea. Anatakiwa kulipwa ada ya shilingi milioni 4 kwa kila mchezaji ambaye timu inawiwa kumsajili, kumtumia.
Okay.
Kwa hiyo ni hayo mambo ambayo ukisoma kwenye kanuni yameelezewa na yako wazi, kila mmoja anafahamu. Na as long as michezo ya Ngao ya Jamii ni michezo rasmi ya shindano la TFF la Ngao ya Jamii ambayo linaashiria mwanzo mzuri wa ligi. Kwa hiyo ni wazi wachezaji hawa kama wanataka kucheza kwenye haya mashindano ambayo ni rasmi ya shirikisho, wanatakiwa kuwa wametimiza haya matakwa ya kikanuni, na matakwa hayo ni pamoja na kuwa taarifa zao zimewasilishwa, wameangaliwa kama wanakidhi uhalali viwango ambavyo wako navyo, lakini pamoja na hilo ni kutimiza hicho kipengele cha 4 ambacho klabu inatakiwa kumlipia hiyo ada ya shilingi milioni 4 ili kukidhi kusajiliwa na kutumika kwenye michezo ambayo klabu inacheza.
Kwa haraka haraka, kuwakatia wachezaji vibali ni moja ya chanzo cha mapato cha shirikisho pia.
Kwa sababu inahusisha fedha na fedha linakwenda shirikisho, it's obvious ni chanzo cha mapato. Unaweza ukakiri kusema hivyo. Ukisema hiki sio chanzo cha mapato na pesa imeingia, nadhani kutatakiwa kupatikana definition nyingine ya kutaka kuona chanzo cha mapato kinatakiwa kuwa ni cha namna gani, lakini inaweza ikawa ni chanzo cha mapato lakini ikawa inakwenda mbali zaidi ya hilo, kwamba lengo mama lisiwe ni hayo mapato. Lengo mama ni kuionyesha timu kwamba hizi gharama ambazo unaingia kwa huyu mchezaji, kwa maana ya kumlipia ada ya uhamisho, kumlipa fedha yake yeye kwa maana ya ada ya usajili, lakini unatakiwa kukumbuka pia kwamba unatakiwa kumlipia milioni 4 ambayo inaongezeka kwenye hizo gharama ambazo unaziingia kwa huyo mchezaji. Kwa unatakiwa kuwa na uhakika na kiwango ambacho uko nacho na ubora ambao yuko nao, ukiamini kwamba pamoja na kuongeza hizi gharama ambazo zinaongezeka, still ana quality ambayo mimi sijali kuhusu hii ada, naweza kumsajili. Na imekuwa ikitokea mara kadhaa ya timu za daraja la kati ambazo zinaweza zikasajili wachezaji ambao hawapo kwenye profile ya hawa wachezaji wakubwa ambao tunazungumza. Miongoni mwa vigezo ambavyo huwa vinaonekana kuzirudisha nyuma ni hili swala la hii ada. Milioni 4 kwenye timu ya daraja la kati ama ligi daraja la kwanza ni fedha nyingi. Unajua, kama tunakwenda kwenye msimu ambao inafikia timu inapata wasiwasi wa kumaliza ligi, maana kama inakuwa na wachezaji 10 kwenye timu ni milioni 40. Kwa milioni 40 kwenye timu ambayo haina udhamini, inaendeshwa kwa nguvu za wanachama na nguvu za wadau, ni pesa nyingi ambayo ina demoralize ama ina demotivate ule uhitaji wa kuwa na wachezaji wa kiwango cha kati wa kigeni, na inakuwa nafasi ya kuwapa nafasi vijana wazawa waweze kuonesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo mimi binafsi sidhani kama tu ni sehemu ya kupata mapato, lakini pia ni kuweka kama kigezo cha kupunguza kuingia zaidi kwa wachezaji wageni ambao wanaweza wasiwe na hiyo quality ambayo tunaitaka kuiona inaingia kwetu, hasa kwenye timu za madaraja ya kati, madaraja ya chini, na kuwapa nafasi vijana wa Kitanzania wakaendelea kuonesha ambacho wako nacho.
Tumalize kwa hili, huenda kwa umegusia kwa uchache. Nataka wana michezo pia walifahamu, tulitenge kipekee. Kuna daraja la wachezaji ambao hawana nafasi ya kucheza Tanzania, nikimaanisha kwa uzoefu wao na ligi walizotoka.
Of course. Sio tu kucheza Tanzania, kucheza kokote, na hata wachezaji wa kizao ambao wako Tanzania. So kila mchezaji ana daraja la kucheza kwenye kila ligi. It's about class. Wapo wachezaji ambao huyu ni top class kwa wachezaji wa Kitanzania, anacheza timu ya taifa, na kuna ambao hawachezi. Kuna wachezaji ambao wana daraja la kucheza kwenye vilabu hivi top 5, top 4, Simba, Yanga na Azam. Tunatakiwa wote kuwa na uhakika na misingi ya huyu kijana, maturity ya huyu kijana, Maybe form yake kwa wakati fulani kwenda kwenye hizo timu. Lakini kuna vijana ambao hawajacheza ligi kuu hata mara moja, wamecheza ligi daraja la kwanza misimu kadhaa, alipata nafasi mara moja ligi kuu akashindwa, akarudi chini. Kwa daraja watu wasitafsiri vibaya kwamba kuna wachezaji wa kigeni wanakuwa kama wanabaguliwa. Hapana. Tunataka mchezaji anayekuja awe na huo ubora kwamba kuna quality na kuna value anakuja kuiongeza kwenye ligi. Nikupe mfano, amekuja Djigui Diarra. Ukiangalia magolikipa wengi ambao wanacheza kwenye NBC Premier League, kwenye ligi daraja la kwanza, hata vijana wadogo huku ambao tunawafundisha kwenye hizo academies na kwa umri mdogo, wote wako inspired na kile ambacho anakifanya Djigui Diarra. Nadhani hili ndio lengo la hayo madaraja ambayo tunazungumza. Aje mtu ambaye anakuja kuongeza value kwenye timu, kwa maana ya kile ambacho anakiongeza kwenye timu yake, lakini kwenye jamii ya hao vijana ambao wanacheza mpira wawe na kitu positive cha kuchukua kutoka kwake. Nadhani hayo ndio madaraja. Duniani kokote ukienda, wapo wachezaji ambao ni world class, tunakubaliana huu ni world class, kina Messi, kina Toni Kroos, kina Ronaldo na wengine. Kwa wachezaji ambao wapo kwenye madaraja ya kati hapo, lakini kuna wachezaji ambao hawa ni team player. Yaani yeye kwenye team sio star, anaweza akawa anacheza in and out kwenye game kila siku, na kuna wachezaji ambao yeye ni sehemu ya kikosi, miaka enda rudi, anacheza mechi mbili. Kwa hayo ndo madaraja ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo mchezaji ambaye anatakiwa kutoka nje kuja ndani, anatakiwa kuwa na kitu cha ziada ambacho akija, of course tunatakiwa kukubaliana hapa kuna thamani ambayo anaiongeza.
Nikushukuru sana Osman Bemelengo. Nafikiri saa rasmi tusubiri muda wa kuwashuhudia Young Africans wakipiga dhidi ya wanalambalamba.
Yeah, of course, na nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri. Jambo zuri ni kwamba Azam wamefanikiwa kuwasajili hao wachezaji wa 10 wapya, wawili ndo hawajapata nafasi, kwa maana wapya pamoja na waliokuwepo msimu uliopita. Kwa maana unapowaingiza kwenye usajili na kuwalipia hizo ada za vibali unafanya kila msimu. Kwa Azam wamefanikiwa wachezaji 10 isipokuwa Yannick Bangala na Jibril Sillah, lakini kwa Young Africans wamefanikiwa kwa wote 12. Kwa hiyo nadhani na Bangala hajakuwepo kwenye maandalizi kwenye pre-season kwa kiasi kikubwa. Kwa nadhani Yusuf Dabo hana excuse kwamba amewakosa maybe watu ambao walikuwa kwenye mipango yake, isipokuwa kidogo kwa Jibril Sillah, lakini nadhani utakuwa ni mchezo mzuri ukiangalia namna ambavyo timu zote zimekuwa na maandalizi, wamekuwa na maandalizi mazuri, na hata ukiangalia joto lililoko nje kwa mashabiki wa Azam na ambao ni wapenda mpira, washabiki timu yoyote wa Young Africans as well, kila mmoja anaamini tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri kutokana na ushindani ambao tunatarajia kila timu inakwenda kuuzalisha. Kwa nadhani sio mechi ya kukosa. Yule ambaye yuko nyumbani, yuko uwanjani anaweza kwenda, yuko nje ya Tanga anaweza kuangalia kwenye TV. It's obvious ni mechi ambayo binafsi naisubiri kwa shauku kubwa.
Sawa. Tutatazama wote baada ya mechi, tutanipa tathmini pale. Nipate mambo ya kikocha yani.
Haya, poa.
Sawa. Ni Osman Bemelengo huyu rasmi. Tusubiri muda kushuhudia mchezo wa kwanza wa hatua nusu fainali Yanga dhidi ya Azam FC. Tayari vibali vimekwisha kuwasilishwa kuna shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tusubiri mbungi, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Naitwa Diego, picha anakupa Justin Kasimba.